Spika Mohamed Roba Koto amedai baadhi ya matukio ambayo amekuwa akiripotiwa hapa jimboni ni njia moja tu ya kuwafunga macho wananchi ili wasiulize maswali kuhusiana na jinsi huduma zinavyotolewa. Spika Roba aliyekuwa akizungumza katika mkutano wa 42 Tribes Nasole, kikundi kinacholeta pamoja jamii zinazoishi hapa jimboni, ameonekana kumrushia vijembe Gavana Abdi Guyo.
Tumekuwa hapa ACK Isiolo kujumuika na wanachama wa 42 Tribes Nasole. Hawa ni members from all the tribes in Kenya who live in Isiolo. Wamesema washikane ndio waweze kujua shida ya insecurity katika Isiolo ni nini. Ukiona hawa members mostly ni wamama, na wamama ndio normally they bear the brunt of insecurity. And for the last 4 years insecurity katika Isiolo imezidi to a worrying level. Political intolerance imezidi. Mumeona wakati ile ya impeachment tuliletewa goons toka Nairobi, wale waliterrorize wananchi wa hapa, waliterrorize MCAs who were exercising their constitutional mandate, wakaua vijana kama rafiki yangu PFA, Mungu amrehemu, wakaua wale mzee katika shamba ya prison, hiyo shamba ambayo wamegrab saizi. Cattle rustling imekuwa mingi, jamii zinagonganishwa, ndio wananchi wasiangalie upande ya maendeleo, wasi question pesa yetu ya Isiolo inaenda wapi. Hiyo violence inakuwa perpetrated na leaders, ndio maswali ile nyeti isiulizwe, ndio watu wawe, mtu kama hana security hata kuwa na time ya kuuliza madawa ya hospitali iko wapi, hata kuwa na time ya kuuliza mabarabara pesa zake zimeenda wapi, hata kuwa na time ya kuuliza bursary imeenda wapi. Hii insecurity yote ni tactics ambaye imetumika na viongozi dhalimu kwa muda mrefu, ndo wanyanyase wananchi, ndo waendelee kutawala for selfish purposes. Juzi mliona senator mwenyewe alipangiwa shifta, akapigwa vita huko Kina, na ilipangwa na gavana, na gavana wakati vijana walitajwa akasema si hawa, amesema si hawa, lakini haja tuambia ni kina nani, si ndio? Eh? And I think kama wananchi wa Isiolo tunafaa kujua ni nani alipiga seneta yetu vita, ni nani alirushia seneta yetu risasi. Mzee wetu Idle, mzee ya maana hapa Isiolo, mzee ya jamii ya kutoka Wasomalia, alipigwa marisasi hapa. Gavana na women rep wakasema wanajua ni nani, eh? Hawajatuambia bado ni kina nani. Ng'ombe nini zimechukuliwa hapa kwa muda, hatujui ni nini inafanyika. Na we call upon the national government wahakikishe hii mambo ya insecurity imefanyika. Wakati tulikuwa impeachment, my good friend Abdurrahman alichukuliwa na governor akaenda akamuua. Ni venye tu Mungu alisema siku ya Abdurrahman bado, kwa sababu anajua wananchi ya Isiolo wanahitaji sisi tupiganie hawa. Mungu akasema hapana, acha huyu Abdurrahman abaki kidogo, kwa sababu iko vita kubwa mbele. Lakini yeye alikuwa ameenda kumuua na kumrusha kwa sewage huko Ruai, na DCI walifanya kazi yao mzuri, wakasema watu 7 washtakiwe, gavana akiwa miongoni wao. Lakini ofisi ya DPP ni kama ilikula pesa. Ofisi ya DPP ni kama imekula pesa, imelalia hiyo file yote. Hatujui kwa nini wamelalia hiyo file.
Evidence ilitolewa na MCAs. So tunataka kujua ni kwa nini mpaka saa hizi governor hajashikwa. Kesi ile ilikuwa kotini, koti imetupa, imesema anaweza shikwa, mpaka saa hizi hajashikwa. Tunauliza wakubwa wa security kwa nini hiyo kazi haifanyiki, na tunaomba wale MCAs wetu wengine ambayo wameenda upande hiyo, msifuate tu tumbo yenu. Tunajua hata nyinyi upande hiyo mko kwa mateso, hamujapata mshahara mwezi 3. Tunajua hamupati allowances zenu, tunajua mnatusiwa kama watoto. As men and women, it is time to stand up for Isiolo. It is time to say no to impunity. It is time to say goodbye to failed leadership. Asanteni sana. Na kwa sababu elections inakuja, we won. Tunajua iko watu wanataka kutransfer votes kutoka huko, na hizo votes si votes ya kawaida, na hiyo votes ni votes ya goons. Tunawaangalia na macho moja, na ule mtu anabadilishiwa kura Isiolo ndio akuje a cause a violence katika Isiolo. We just want to warn them.
Roba ambaye anamezea mate wadhifa wa ugavana ameahidi kuleta mabadiliko na kutatua suala la migogoro ya ardhi.
Ile kitu tunataka ni suluhisho kwa hiyo ardhi ya Mwangaza, ama tunataka tupewe empty promises every election year? Mniambie ile kitu mnataka. Eh? Mnataka ardhi ya Mwangaza? Ardhi mumekalia, si ndio? Mnataka tu mpate title deeds, si ndio? Ndio iko yenu. Ndio kama wewe mfanyabiashara unataka kuchukua loan, unaweza chukua na hiyo ardhi, si ndio? Eh? Hiyo kazi singekuwa rahisi. Si county government iko na pesa, si ndio? Si iallocate pesa kwa hiyo ardhi ya Mwangaza. Eh? Wale watu wengine wanasema hiyo ardhi ni yao, walipwe kwa sababu nini mumejenga, waondoke, si ndio? Si ni kazi rahisi? Si iko value ya plot, si ndio? Mama Maina, ile plot wewe unakalia kama value yake ni 1 million. Sikiza. Wewe sikiza, kama value yake ni 1 million. Eh? Si county government kwa sababu iko na pesa ilipe huyo mtu anadai hiyo ardhi, hiyo 1 million, aondoke aende atafute ardhi mahali ingine. Si ndio? Eh? Then kwa nini mnazungushwa hapa? Kenya iko mahali nyingi squatters wamekuwa. Likoni mahali inaitwa Waitiki Farm. Eh? Over 1000 people walikalia ardhi ya mtu. Ile kitu serikali ilifanya, ililipa hawa watu, mmoja alikuwa anadai hiyo ardhi akaondokea watu. Wale wengine walikuwa wamejenga hapo walipewa title deed, sasa ardhi ni yao. So ule mtu, sikiza, ule mtu anataka kusaidia nyinyi kabla election ifike, eh? Aite wale wengine walipwe, nyinyi mkalie ardhi yenu, hiyo maneno ya Mwangaza iishe.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.